DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Ni saa 12 kamili Afrika Mashariki, 11 alfajiri Afrika ya Kati, sawa na hapa Ujerumani. Hujambo na karibu katika Dunia Yetu Leo Asubuhi kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Kwa niaba ya wote utakaowasikia, mimi ni Bakari Ubena.
DW Habari za Ulimwengu.
Na msomaji ni Silvia Mwehozi. Kwanza habari kwa ufupi. Ukraini yaanza tena operesheni za uuzaji nafaka kupitia Bahari Nyeusi. Vikosi vya Urusi vimekiteka kituo cha pili kwa ukubwa cha nishati katika mkoa wa Donetski. Na idadi ya waliokufa katika ghasia za mashariki mwa Kongo yafikia watu 22. Habari kamili. Kiev. Ukraini imeanza tena operesheni za uuzaji nafaka katika miji kadhaa muhimu ya pwani. Bandari za Odessa, Chernomorsk na Pivdennyi zinatarajiwa kuanza tena usafirishaji wa nafaka kupitia Bahari Nyeusi. Hatua hiyo inafuatia makubaliano yaliyofikiwa baina ya Ukraine, Urusi, Uturuki na Umoja wa Mataifa ya kuruhusu mauzo ya nje ya nafaka. Kulingana na Ukraine, meli zilizobeba nafaka zitaanza safari kwa makundi kwa ajili ya usalama. Uturuki nayo imetangaza kwamba imefungua kituo cha uratibu wa pamoja kulingana na makubaliano hayo. Urusi iliishambulia bandari ya Odessa saa chache baada ya kusainiwa makubaliano hayo na kuzidisha wasiwasi juu ya utekelezaji wake. Wakati huo huo, Rais Volodymyr Zelensky ametangaza kuwa Ukraine itaongeza mauzo ya umeme kwa nchi za Umoja wa Ulaya wakati Urusi ikipunguza usambazaji wa gesi. Donetski. Afisa mmoja wa Ukraine ameeleza kuwa Urusi inabadili mbinu za mapigano na kujielekeza zaidi katika mkakati wa kujihami wakati ikifanya usambazaji mkubwa wa wanajeshi. Oleksiy Arestovych ambaye ni mshauri kwa Rais Volodymyr Zelensky amesema hivi sasa wanajeshi wa Urusi wanalenga kuyalinda maeneo ya kusini ambayo yanashikiliwa na Moscow badala ya kuteka maeneo mapya. Wakati afisa huyo akitoa matamshi hayo, vikosi vya Urusi vimekiteka kituo cha pili kwa ukubwa nchini Ukraini cha nishati katika mkoa wa Donetski. Ukraini iliweka wazi kwamba inakusudia kuudhibiti mji wa bandari wa kusini wa Kherson ambao unadhibitiwa na Moscow. Hivi karibuni Kiev ililishambulia daraja muhimu ambalo linakatisha katika mto Dnieper kwenye eneo la Kherson. Daraja hilo pia linategemewa pakubwa na Urusi katika shughuli za ugavi. Goma. Idadi ya watu waliopoteza maisha katika maandamano ya siku kadhaa dhidi ya ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa MONUSCO mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepanda na kufikia watu 22. Msemaji wa serikali Patrick Muyaya Katembwe amethibitisha idadi ya vifo vya waandamanaji huku watu wengine 67 wakijeruhiwa. Miongoni mwa waliouawa wamo maafisa watatu wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa. Maandamano hayo yalianza Jumatatu mara baada ya waandamanaji kuvamia jengo la Umoja wa Mataifa mjini Goma katika jimbo la Kivu Kaskazini. Maandamano hayo yamesambaa katika miji mingine ya mashariki. Chama cha Rais Felix Tshisekedi na mashirika ya kiraia yaliitisha maandamano mjini Goma baada ya rais wa Seneti Modeste Bahati kutoa wito kwa ujumbe wa MONUSCO kuondoka nchini humo katikati ya mwezi Julai. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden anatarajiwa hii leo kufanya mazungumzo ya kwanza kwa njia ya simu na mwenzake wa China Xi Jinping katika muda wa miezi 4. Mazungumzo hayo yatafanyika wakati kukiwa na mvutano mpya kati ya Washington na Beijing kuhusu Taiwan. Mazungumzo ya viongozi hao wawili yanaweza kutuoma pia juu ya mpango wa nyuklia wa Korea Kaskazini, vita vya Urusi nchini Ukraine na juhudi za kufufua makubaliano ya nyuklia ya Iran. Uwezekano wa ziara ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi huko Taiwan umezidisha mvutano kwenye uhusiano kati ya Marekani na China.
China imeonya kuwa itachukua hatua kali dhidi ya Marekani endapo Pelosi atafanya ziara katika kisiwa cha Taiwan ambacho China inadai kuwa sehemu ya himaya yake. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW. Geneva. Shirika la Afya Duniani WHO limekaribisha utafiti mpya uliochapishwa wiki hii na kuhitimisha kwamba virusi vya korona vilivyozuka mwishoni mwa mwaka 2019 kwa mara ya kwanza vilitokea katika soko la wanyama mjini Wuhan, China. Mkuu wa idara ya dharura ya shirika hilo Michael Ryan amesema pamoja na matokeo hayo bado ni mapema kuondoa nadharia nyingine. Nadharia kuu mbili ambazo zimekuwa zikijadiliwa tangu maradhi hayo yazuke ni ikiwa virusi hivyo vilitoka moja kwa moja kwa mnyama kwenda kwa binadamu au vilitokana na uzembe wa kimaabara. Lakini utafiti mpya uliochapishwa wiki hii katika jarida la sayansi ulihitimisha kwamba chimbuko la maradhi hayo ni katika soko la wanyamapori mjini Wuhan. Baghdad. Mamia ya wafuasi wa mhubiri mashuhuri wa Kishia nchini Iraq Moqtada Sadr jana walivamia majengo ya bunge katika maandamano ya kupinga uteuzi wa jina la mwanasiasa wa kambi pinzani Mohamed Al Sadan katika nafasi ya waziri mkuu. Polisi walifyatua mabomu ya machozi kujaribu kutawanya umati wa waandamanaji ulioparamia mageti na kufanikiwa kuingia majengo yenye ulinzi mkali ya bunge. Kambi ya Sadr ilipata ushindi katika uchaguzi wa Oktoba wa bunge, lakini ilikosa wingi wa viti na hivyo kushindwa kuunda serikali mpya. Waziri Mkuu wa Iraq Mustafa Al-Kadhimi ametoa wito kwa waandamanaji kuondoka mara moja, akionya kwamba vikosi vya usalama vitahakikisha ulinzi wa taasisi za serikali. Na katika michezo, timu ya soka ya wanawake ya Ujerumani imeibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Ufaransa katika mchezo wa pili wa nusu fainali na kujikatia tiketi ya fainali ya michuano ya kombe la Ulaya kwa upande wa wanawake. Nahodha wa timu ya Ujerumani na mshambuliaji machachari Alexandra Popp alifunga mabao yote mawili katika dakika ya 40 ya kipindi cha kwanza na dakika ya 76 ya kipindi cha pili. Bao pekee la kusawazisha la Ufaransa limefungwa na Kadidiatou Diani. Ujerumani ambao ni mabingwa mara nane wa michuano ya Ulaya ya wanawake sasa itavaana na wenyeji England ambao walitinga fainali baada ya kuitandika Sweden bao 4-0. Fainali za michuano hiyo zitafanyika Jumapili katika uwanja wa Wembley na kushuhudiwa na mashabiki wapatao 87,000. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW.